Sawa.
Shikamoo, mama. Elina alimsabahi mama yake kwa uchangamfu. Marahaba, mwanangu, karibu, karibu mezani, alisema Bi Makali. Elina alisongea kwenye meza. Alivitazama vyakula vilivyokuwa vimeandaliwa mezani. Laiti hamu yake ya chakula ingekuwa imerejea. Mama yake alikuwa ametayarisha muhogo wa kuchemsha na viazi vikuu. Palikuwa pia na matunda. Japo Bi Makali alijua kwamba Elina alipenda vyakula vya kiasili, hakuwa na hakika kama angekula muhogo. Majuma machache yaliyopita yalishuhudia mabadiliko makubwa katika maisha ya mwanawe. Alikuwa na mazoea ya kula vitu vyenye sukari na mafuta mengi, japo awali hakuwa mlaji mkubwa wa mikate. Tangu maisha yake yaanze kuendea ukomo, alizoea kula mkate uliopakwa siagi. Wakati mwingine angekula vimada kwa siku mbili mfululizo, ingawa hapo awali hakuwa na mazoea hayo. Wakati mwingine angebeba staftahi yake kuilinda chumbani mwake na baadaye kuirejesha jikoni bila hata kuigusa. Leo mama mtu aliona kuwa nafuu. Mwenyewe Elina alikuwa ajileta sebuleni. Alipomtazama mwanawe aliona matumaini machoni mwake. Alijua kuwa safari ya mwanawe ya kupona ilikuwa imeng'oa nanga. Japo kulikuwa na dalili za kuvunjikiwa nyuma ya macho yake jasiri. Alikuwa na hakika kwamba mwanawe alikuwa ameamua kuudhibiti mkondo wa maisha yake. Walikuwa kimya kimya. Ilikuwa siku ya Elina kujitayarisha kwenda shuleni. Hili liliwapa furaha ingawa hakuna aliyemwambia mwenzake. Bi Makali alikuwa na hamu ya kuzungumza na mwanawe, kumwambia kwamba elimu yake i salama, kwamba angemruhusu yeyote kuitilia vizingiti. Hata hivyo, aliamua kuufyata ulimi. Alihofia kwamba mwanawe angejizika tena katika hali ya jitimai. Alijisemea moyoni kwamba wangezungumza zaidi wakielekea madukani. Elina aliinuka na kuviondoa vyombo kutoka mezani. Alipangusa meza kisha akaelekea jikoni kuosha vyombo. Saa 3 asubuhi Elina alikifungua kiredio cha runinga yake kusikiliza taarifa ya habari akiwa hapo hapo sebuleni. Mama yake aliona hii pia kuwa ajabu. Hapo Elina alisikia wazazi wakihimizwa wawapeleke watoto wao shuleni. Kiredio kilisema kwamba mzazi yeyote ambaye atapatikana akimzuia mtoto wake kujiunga na shule atatiwa baroni na kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Elina aliposikia kauli hii ya mwisho, alikizima kiredio ghafla na kuinuka kuelekea chumbani mwake. Mama yake alijua kwamba kauli hiyo ilikuwa imemtonesha kidonda mwanawe. Humo chumbani, Elina alijitupa kitandani na kuachilia gharika ya machozi kumpukutika. Alijililia yeye mwenyewe. Alilia kwa kukosa kujiunga na wenzake siku ya kwanza ya shule ya upili. Alikuwa katika hali hii aliposikia mtu akipiga hodi kwao, japo hakujua ni nani. Damu ilimganda mshipani na kijasho chembamba kikaanza kumtiririka kwenye uti wa mgongo. Hodi huku, hodi, wenyewe mpo? Bi Makali alisikia sauti hiyo kwa mbali kutoka kwenye kochi ambapo alikuwa ameketi akimngojea mwanawe. Ni sauti ambayo alijua fika. Ni sauti ambayo alichelea sana kuisikia. Bi Makali alinyamaza ji. Alionekana kama mtu anayeshauri moyo wake kuitikia wito. Hakujua anyanyuke aende mlangoni kumfungua au aelekee chumbani mwa mwanawe kumpinga. Hatimaye busara ilimtuma kwenda mlangoni kumfungulia aliyekuwapo. Akilini aliwaza kwamba mtu akatae wito, hukataa aitiwalo. Mjumbe mara zote haukamwi, hana hatia. Bi Makali alifungua mlango na kubaki ndani huku amejishikilia kwenye fremu. Amini usiamini, aliyebisha alikuwa Dina. Yeye na Dina walitazamana kama ndio wanakutana mara ya kwanza. Nafasi iliyokuwa baina yao ilikuwa ndogo mno, lakini walionekana wamebarikika kama mbingu na ardhi. Dina alimkazia macho Bi Makali kana kwamba alitaka kujua kwa nini hambishi ndani. Kwa hakika, karibu mama. Bi Makali naye alimtazama Dina kwa macho yaliyomuuliza, kimekuleta nini huku baada ya siku zote hizi? Kwa nini unakuja kunivurugia mipango? Baada ya dakika kadhaa, Bi Makali alisema kwa sauti ya chini, karibu wifi, karibu shangazi ya Elina. Tulikuwa tumevunjika moyo. Shangazi Dina alimtazama.
Huku amejawa na woga. Alihofia kwamba huenda mama huyu alikuwa ameghairi nia. Baada ya muda alijitia huzuni ya mama na kumjibu wifi yake huku akiangalia chini. Pole sana wifi yangu, sikukusudia kuwatia wasiwasi. Nilikumbwa na matatizo fulani nilipoondoka hapa, Dina alisema haraka asije akagunduliwa kuwa anamdanganya wifi yake. Mama Elina aliachilia kilio kikubwa ambacho kilimtahadharisha Elina kuwa siku ya siku ilikuwa imefika. Dina alijaribu kumpoza Bi Makali. Alisema kwamba hata yeye alishangazwa na uamuzi wa mzee Makali. Haya yote yalipitia kwenye sikio moja la Bi Makali na kutokea kwenye sikio la pili. Mume wake hakuwahi hata siku moja kutaka kumuumiza yeye na mwanawe. Itakuwaje katika utu uzima wao aanze kumuumiza? Baada ya kipindi kirefu, mamake Elina aliacha kulia. Alijipanguza machozi kwa kitambaa alichokitoa mfukoni mwa rinda lake. Alimuuliza shangazi Dina kama aliyomwambia kuhusu mumewe alikuwa ya kweli. Dina alimwambia kwamba hakukuwa na hata chembe moja ya uongo katika yale ambayo alikuwa amemwambia. Dina alisema kwamba hakutaka kuja kumchukua Elina kabla wenzake hawajajiunga na shule ya upili, asije akawafanya watu waanze kuwashuku. Ilikuwa afadhali kumchukua Elina siku ya pili ya kujiunga na shule. Majirani watadhani kwamba mzee Makali alikuwa amechelewa kutuma pesa. Dina alijaribu juu chini kumwambia Bi Makali kwamba tendo lake lilikuwa kwa faida ya familia yao. Hakuwa na nia ya kumdhuru Elina. Alimkumbusha Bi Makali kwamba hata yeye alikuwa na mabinti wawili na asingependa mtu yeyote awaumize. Alimwambia Bi Makali amtayarishe Elina ili waondoke kabla ya jua la utosini. Kile ambacho Dina hakujua ni kwamba Bi Makali hakuwa na haja ya kumtayarisha Elina. Elina alikuwa tayari amejiandaa kwa safari. Alikuwa ameamua kwamba kamwe hatapiga uamuzi huu. Alizipiga nguo zake pasi, akazikunja vyema na kuzipanga kwenye kisanduku chake. Hakikuwa kikubwa kama vile vya wenzake, lakini kilikuwa na vigurudumu. Kisanduku humo ndimo alimotia barua iliyomwalika katika shule ya upili ya Kileleni. Hakutaka kuitia kwenye mkoba wake aliokuwa akitumia shuleni. Aliogopa kwamba angeweza kupotea. Humo humo kisandukuni pia alibeba vitabu. Baadhi ya vitabu vilikuwa vya hadithi. Hakujua atapata wapi muda wa kuvisoma, lakini alivibeba tu huku akijiambia kwamba siku ina saa 24. Hangekosa angaa dakika chache za kupitia aya moja au mbili. Katika mkoba mdogo wa shule alibeba kitabu kimoja alichokuwa amekinunua kwenye duka la vitabu juzi juzi. Kilikuwa kitabu cha Kiingereza chenye mafunzo mazuri. Elina alivutiwa na anwani ya kitabu hicho. Aliitafsiri anwani hiyo katika lugha ya Kiswahili: nani atakayelia utakapokufa? Kakake alimwambia kitabu hicho hakikuwa cha kiwango chake, lakini Elina alimsihi amwache akinunue. Elina alikihifadhi kwenye mkoba kwa vile alitaka kukisoma akiwa safarini. Alikuwa ameambiwa kwamba kutoka kwao hadi jijini alikoishi shangazi yake ilikuwa safari ya saa 6 kwa gari la kibinafsi. Baada ya kuhakikisha kwamba kila kitu kilikuwa tayari kwenye kisanduku chake, Elina alichukua chandarua na kukitandika kwenye kitanda chake. Alikuwa tayari amezifua shuka na blanketi ambalo alikuwa akitumia. Aliketi juu ya kitanda alichokuwa amekitandika na kusoma Zaburi mbili alizokuwa anapenda kusoma wakati kama huu. Alisema dua ya adhuhuri, japo kwa kweli ilikuwa saa 5 asubuhi. Alimsihi Mwenyezi Mungu ayaangazie mwanga maisha yake na kumwepushia shari. Saa 5:30 juu ya alama, Elina alisimama sebuleni mwa nyumba yao. Kando yake mlikuwa na kisanduku chake. Kwenye mgongo wake alikuwa amebeba mkoba. Alitazama na shangazi Dina na mamake. Mtazamo wa macho yake ulimtia soni Dina. Akainamisha uso bila hata kutarajia shikamoo kutoka kwa mtoto huyu. Bi Makali alimwangalia mwanawe tu. Elina aliurudisha mtazamo wa mama kwa tabasamu na kusema kwa sauti imara, shikamoo shangazi. Mama, usijali, twende, mimi niko tayari. Mamake Elina na shangazi walitazamana tu. Mama mtu alishangazwa na utulivu wa mwanawe. Shangazi naye alishangazwa na ujasiri wa binti huyo. Marahaba mwanangu, habari za siku nyingi, alisema Dina kwa haya. Kabla Elina hajadiriki kujibu tena, Dina Alimpongeza kwa urembo wake. Alimpongeza kwa busara yake ya kuteua kuvaa sare ya shule ya msingi. Dina alidhani kuwa Elina alivaa hivyo ili aonekane kuwa alikuwa anaenda shuleni. Elina naye alikuwa amevaa hivyo ili kumkinga mama yake na maswali mengi. Hii ulivyovaa ni vizuri pia, ila nadhani ingekuwa bora iwapo ungevaa sare ya shule ya upili ya Kileleni. Kila mtu kijijini humo anajua kwamba huko ndiko ulikoalikwa kujiunga na gredi ya saba. Hakuna atakayeshuku, Dina alimwambia Elina na mama yake. Elina alitikisa kichwa, ishara ya kutokubaliana na maneno ya shangazi yake. Alishangazwa na ukavu wa uso wa shangazi yake. Alishangaa kulikuwa na faida gani ya kuvaa sare ambayo hakuwa na hakika kwamba angewahi kuivaa tena maishani. Hata angetaka kuivaa, wangeitoa wapi sare yenyewe? Maskini yeye na mama yake. Kama ambaye alikuwa ameyasoma mawazo ya Elina, shangazi Dina alifungua mfuko wake mkubwa na kutoa kifurushi fulani. Alimkabidhi mamake Elina kifurushi hicho. Bi Makali alikitazama na kuyapitisha macho yake kutoka kwenye kifurushi chenyewe hadi kwa Dina na kutoka kwa Dina hadi kwa mwanawe. Yalipofika kwa Elina, yalitua hapo kana kwamba yalikuwa yanamwomba idhini ya kukifungua kifurushi hicho. Elina alirudisha mtazamo wa macho ya mama yake na hapo Bi Makali alijua alichomaanisha mwanawe. Bi Makali alikifungua kile kifurushi. Ndani mlikuwa na sare kamili ya shule ya upili ya Kileleni, sketi ya samawati na blausi nyeupe, fulana ya samawati, koti ya rangi ya bluu iliyokolea na tepe za manjano kwenye mikono na kwenye mkosi, soksi za kijivu zenye tepe za bluu katika sehemu za juu na tai ya bluu yenye milia nyeupe. Mlikuwa pia na viatu vyeusi, rangi ya viatu na brashi. Amini usiamini, kulikuwa pia na nguo za ndani. Bi Makali alimpa mwanawe vyote ambavyo vilikuwa kwenye kifurushi hicho. Dina alingoja kusikia kauli ya kukataa kutoka kwa Elina, lakini Elina alikichukua kifurushi na kuelekea chumbani mwake. Alivaa sare hiyo, alijitazama kwenye kioo kilichokuwa ukutani. Alikuwa anapendeza mno. Laiti baba angekuwa hapa, Elina alisema kwa sauti ya juu. Kuvaa sare ya shule ya upili ya Kileleni kulimpa Elina nguvu mpya na ukakamavu mwingi. Alirudi sebuleni na kuwapata mama na shangazi yake pale pale alipowaacha. Walinyamaza kana kwamba wanangojea hukumu fulani. Elina alisimama hapo huku akingoja kauli ya wazee hawa. Wawili hao walitazamana kana kwamba mmoja anamngojea mwenzake azungumze kwanza. Hatimaye Bi Makali alisema, hiyo sare imekuchukua kweli kweli, mwanangu. Laiti ningalikuwa ninakupeleka huko. Maneno ya Bi Makali yalimchoma Dina moyoni, lakini alijitia hamnazo. Dina alipongeza Elina kwa bidii yake iliyomfanya kujinyakulia nafasi katika shule mashuhuri kama hiyo. Alimpa heko kwa unyenyekevu na kujitolea kwake. Alimshukuru kwa kuyasitisha masomo yake kwa muda ili kuwapa wazazi wake muda wa kutafuta namna ya kuwasaidia. Leo tutaondoka hapa huku tukiandamana na mama yako. Tutachukua magari yanayoelekea kwenye shule ya upili ya Kileleni. Hiyo itakuwa njia salama zaidi kwetu. Najua kutakuwa na wenzako ambao watakuwa wakielekea huko huko. Hakutakuwa na maswali mengi. Tutakapofika kwenye mji mdogo wa Kileleni, tutashukia hapo. Hakika watu watadhani tunakununulia baadhi ya vitu mnavyohitaji. Giza litakapoanza kuingia, tutaabiri gari kuelekea kwangu nyumbani. Hapo tutakaa kwa siku mbili au tatu, kisha tuelekee mji wa matarajio. Wifi atarudi hapa hapa nyumbani. Usihofu mwanangu, ukiwa na mimi ni sawa na ukiwa na wazee wako. Dina alikamilisha usemi wake bila kumtazama yeyote usoni. Elina alifahamu kwamba wakati ulikuwa umewadia. Hakukuwa na kurudi nyuma. Alienda chumbani mwake, alichunguza kama kulikuwa na kitu muhimu ambacho alikuwa amesahau. Aliangalia kwenye kishumbako chake kidogo. Hapo alipata cheti chake cha kuzaliwa na ripoti ya shule iliyoonyesha kwamba alikuwa amekamilisha masomo ya shule ya msingi. Wakiwa shuleni waliita skuli ya ripoti. Ripoti hiyo pia ilikuwa na habari muhimu kumhusu. Ilionyesha stadi alizokuwa nazo. Alihifadhi stakabadhi hiyo kwenye kisanduku chake. Alirudi sebuleni na kuwapata mama na shangazi yake pale pale. Aliwaambia kwa sauti hafifu, "Niko tayari." Kisha akauelekeza uso wake mlangoni. Alipiga hatua mbili kisha akasimama ghafla katikati ya sebule. Alimtazama mama yake.
Ukutani mwa sebule hiyo. Alitazama picha ya baba yake iliyokuwa karibu na msalaba huo. Alitazama picha ya familia yao iliyokuwa karibu na hiyo ya baba yao. Hatimaye alimtazama mama yake kisha shangazi yake. Alishusha pumzi ndefu na kutabasamu. Sasa Elina alielekea mlangoni bila kutazama nyuma. Alikuwa amekishika kisanduku chake mkononi. Mgongoni alikuwa ameubeba mkoba wake. Alikishika kitasa cha mlango. Alitoka nje na kuwangoja mama na shangazi yake wamfuate huko. Hakuona haja ya kuiombea safari hii. Ingekuwa yeye na mama yake angemkumbusha waombe, ila hakuona haja ya kumshurutisha shangazi kuomba. Bi Makali na Dina walitoka nyumbani. Elina alikichukua kicha cha funguo za nyumba yao kutoka mkononi mwa mama yake. Aliufunga mlango na kumkabidhi mamake funguo hizo. Aligeuka na kuwaongoza wawili hao kama mchungaji anayewaongoza kondoo malishoni. Saa 7:30 adhuhuri aliwapata Elina, mama yake na shangazi Dina ndani ya basi lililokuwa linaelekea kwenye shule ya upili ya Kileleni. Kama alivyotabiri shangazi yake, Elina aliwapata wanafunzi kadhaa katika gari hilo. Waliamkuana kwa bashasha na kujuzana majina yao. Waliahidiana kuzungumza zaidi wakifika shuleni. Safari ya Elina ilitia nanga katika mji mdogo wa Kileleni kama alivyokuwa amesema shangazi. Utingo aliwasimamisha gari huku akishangaa kwa nini wanashuka kabla ya kufika shuleni. Hata Elina alipokuwa akishuka, alimwona mwanamke mmoja mrembo akimtazama. Haikosi alikuwa mwalimu katika shule ya upili ya Kileleni. Elina alimpungia mkono mama huyo, ishara ya kwamba angewafuata baada ya muda mfupi.